Kuna mambo ya utumishi, lakini pia kuna mambo ya utawala bora ambayo najua TAKUKURU wamo humo ndani na masuala mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka yangu yote inayokaribia mitano katika bunge hili nimekuwa najenga hoja kuhusiana na ujenzi wa stendi la jiji la Arusha. Sasa watu watashangaa naongelea stendi kwenye utumishi hapa kwa sababu kuna utawala bora. Wako TAKUKURU ambao nadhani wana kazi ya kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya kazi kubwa sana. Katafutia mradi unaitwa mradi wa TACTIC, mradi ambao unakwenda kuweka historia kwa kujenga stendi ya kisasa kwenye jiji la Arusha. Lakini mchakato wa kumpata mzabuni unavyokwenda unatia mashaka, na ndio maana hapa nataka niwaombe TAKUKURU waongeze sikio na jicho. Ilitangazwa tenda kwa ajili ya kumpata mkandarasi tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Mkandarasi akapatikana kwa bilioni 23 milioni 591 762 na 64. Baada ya kupatikana huyu mkandarasi, mkurugenzi wa jiji akatoa barua letter of acceptance kwa mkandarasi tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mkandarasi huyo alikuwa anaitwa MS China Jiangxi Corporation for International Economic and Technical Cooperation. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi akapokea maelekezo kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI ya kutaka asipatiwe kazi mkandarasi aliyeshinda kwa bilioni 23, badala yake apatiwe kazi mkandarasi aliyebidi kwa bilioni 31 na milioni 36 152. Baada ya maelekezo hayo, ambayo tofauti yake sasa ya aliyeshinda kama lowest bidder na huyu wa pili anatakiwa kupewa ni bilioni 7.4, ambayo ingeokolewa ingesaidia barabara, ingesaidia vivuko na vitu vingine, na tungekuwa tumeongeza heshima kwenye jitihada za Mheshimiwa Rais kwenye kutafuta fedha. Baada ya hapo michakato ikaendelea, ikaonekana kuna ugumu. Mkurugenzi wa jiji la Arusha ambaye alipokea maelekezo niliyoyasema kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI tarehe 12 Septemba 2024, ilivyofika tarehe 3 mwezi wa pili 2025 akaicancel tenda hiyo baada ya kuona kwamba aliyeshinda bid ni ndogo, huko akiwa maelekezo mambo yakatoka katikati hapo, mchakato ukafutwa. Mchakato ulivyofutwa ikatangazwa tena tenda, na moja ya kigezo alisema mkandarasi awasilishe ushahidi kwamba amefanya miradi isiyopungua dola milioni 46, na aliwasilisha miradi sio chini ya dola 147,000. Baada ya hapo tenda ikatangazwa tena, wakati tayari mkandarasi alishapewa mpaka na notice ya kuwa awarded kwamba ameshinda hiyo contract.
Mheshimiwa Mrisho, samahani Mheshimiwa Mrisho Gambo.
Tenda ilivyotangazwa tena, ndiyo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hayo unayozungumza nafikiri yameshapelekwa kwenye kamati ya maadili, yataenda kujadiliwa kule. Kama una hoja nyingine ya ziada naomba uizungumze.
Hapana Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo ni jipya kabisa, alihusiana na zile hoja nne za asubuhi, ni jipya kabisa. Naomba nipate haki ya kuchangia kwa sababu hii inahusiana na TAKUKURU.
Si ni jambo la hilo soko ambayo unazungumzia lilizungumzwa?
Hapana, sio soko, nazungumzia stendi. Ni jambo jipya kabisa.
Hiyo stendi pia si imezungumziwa asubuhi?
Hapana, hajaingia kwenye hizo hoja. Hili ni jambo jipya kabisa. Naomba nipate nafasi ya kuchangia kwa sababu TAKUKURU na wizara hii inahusika na TAKUKURU.
Basi naomba ujitahidi usiguse jambo lolote ambalo limeshazungumzwa asubuhi na kupelekwa maamuzi yake kwenye kamati ya maadili.
Nakushukuru sana Mwenyekiti. Baadaye ikatangazwa tena tenda, akapatikana mkandarasi mwingine, mmoja akashinda kwa bilioni 30, mwingine bilioni 31. Anataka apewe aliyeshinda kwa bilioni 31, sio bilioni 30. Kwa hiyo hapa kuna jambo la kufanya kwa wenzetu wa TAKUKURU kupitia ofisi ya Rais Utumishi, ili tukaokoe hizi fedha ambazo Daktari Samia anazitafuta kwa jasho na damu dunia nzima, ili kuwasaidia wananchi wa jimbo la Arusha. Na ukizingatia maelezo yangu, mimi simtuhumu mtu hapa, mimi naeleza scenario na natoa nafasi kwa taasisi zinazohusika zikafuatilie, ili ukweli ukijulikana hatua zichukuliwe, ikiwa vinginevyo tutakubaliana pia na matokeo.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, na hao waliopo sasa hivi mmoja ameshaambia kule PPRA, ambao kwa maoni yangu mimi wote hawa mmoja 30, mmoja 31 bado wanazidisha gharama zile zile. Kama ikichunguzwa na ikathibitika, tutafute namna yoyote ikiwezekana, akipatikana aliyebidi chini, tutaweza kuokoa gharama kubwa zaidi, wananchi watapata stendi yao kama rais alivyokuwa anaifanyia kazi, pamoja na masuala mengine. Kwa hiyo nilisema hilo jambo niliseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni jambo ambalo mimi naona lina maslahi mapana katika jimbo letu la Arusha mjini, na ni stendi ambayo kama isingekuwa haya mambo haya niliyoyasema hapa, pengine siku nyingi tungeshapata mkandarasi na kazi pengine ingeweza kuendelea. Lakini jambo la pili kwenye upande huu wa utawala bora ambayo pia na TAKUKURU hapo, nataka nitumie fursa hii kwa kweli kutoka kwenye dhati ya moyo wangu kuwapongeza sana TAKUKURU, na hasa kupitia mkurugenzi wake mkuu Chalamila, lakini na wasaidizi wake walioko mkoa wa Arusha na maeneo mengine. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa bodaboda.